Kwa majina naitwa Amos Joel Mwandambo. Nashukuru Mheshimiwa, swala la maji tunapata japo kwa uchache, yanatoka kwa muda mrefu na kuna wengine hayatoki kabisa. Tulipokea oda kwamba watashughulikiwa, muda unazidi kwenda hawajashughulikiwa hao watu wa kurekebishiwa mabomba yao ili aanze kutoa maji. Lakini na changamoto kwenye maji hapo hapo, kuna wananchi kwenye eneo langu wameibiwa mita kama watano, inachomolewa mita pamoja na koki yake zimeibiwa. Wametoa taarifa polisi, wameenda kutoa taarifa idara ya maji, lakini lililoniumiza kichwa mpaka kuzungumza hii kero, idara ya maji wameambiwa watatoa 100,000 watapewa mita nyingine. Sasa swali linaloniumiza kichwa, wanaoiba hizo mita ni watu gani na wanazipeleka wapi? Sidhani kwamba zinaenda kwenye vyuma chakavu, kwa sababu angekuwa anabeba na machuma mengine, lakini wanabeba mita tu alafu na koki. Halikadhalika wananchi wanapoenda kufuatilia wanaambiwa watoe 100,000 wapewe mita za aina nyingine. Sasa hapo haipo kwenye mfumo, hizo mita zipo kwenye mfumo, kwa nini watoe tena 100,000 ili wapewe mita zingine?
Sasa nimuombe mtu wa maji uje utueleze mgao wa maji mtaa wa Vingunguti, lakini pia utueleze swala la mabomba chakavu ambayo mliwaahidi wananchi mtayawabadilishia, lakini pia swala la mita, wizi unaoendelea. Japo niongezee jambo moja hapo. Serikali haiwezi kukuletea mita nyumbani alafu ije ifanye kazi ya kulinda ile mita. Hiyo kazi ya kulinda mita ni ya kwako. Kwa hiyo ukishaibiwa ile mita, utaratibu uko wazi, nadhani ataueleza. Pamoja na yote yaliyojiri, nimeona nikuongezee hilo. Karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, najikita katika swala la wizi wa mita. Sasa hivi kuna wimbi kubwa, si kata ya Isese tu, Mbeya jiji tumeingiliwa na wezi wa mita. Wanatuibia sana hizo mita na hatujui wanazipeleka wapi. Kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amejazia nyama hapa, mita ni mali ya mwananchi pale anapoingia mkataba na mamlaka ya maji, anapounganishiwa maunganisho mapya, ile mita inakuwa ni mali ya yule mteja wetu, na ikitokea ile mita imeibiwa, utaratibu wa kupewa mita mpya ni lazima mteja alipie shilingi 100,000. Na hiyo 100,000 anailipia vipi? Anapewa control number, anailipia na kisha anakuja kufungiwa mita mpya. Na tumeenda mbali zaidi. Sasa hivi mita ambazo wanaziiba ni zile mita za zamani ambazo zilikuwa za chuma. Sijajua wanapata kitu gani. Sasa hivi mita ambazo zinafungwa kwa wateja wetu wote wa mamlaka ya maji, sasa hivi tunafunga mita za plastiki, kwa sababu tunaona hao wezi wanatuchafua. Tumesema hivi, endapo mwananchi utajiridhisha mita yako au umeona mita imeibiwa sehemu fulani, ukija ukitoa taarifa, mamlaka ya maji itakulipa bingo endapo itadhihirisha ile mita ni ya kwetu na kweli imeibiwa.
Kwanza tumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameleta fedha nyingi kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji. Tunasema mradi wa Mto Kiwira. Na mradi ule tayari umeshafika zaidi ya nusu sasa. Tunaamini bilioni zaidi ya 100 zimeletwa pale kwa ajili ya swala la maji kwa wananchi wa wilaya ya Mbeya. Tunaamini mradi ule bado muda mfupi tu utakamilika na shida ya maji itabaki kuwa ni historia ndani ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo tumpigie makofi na tukae mkao wa kunywa maji. Mbeya oye! Lakini la pili, naomba nitoe rai kwenye swala la mita za maji. Niombe wananchi wa wilaya hii, jukumu la kulinda mita za maji ni jukumu la yule aliyefungiwa. Kwa kama ni kwangu mimi ndo na jukumu, kama ni kwako wewe ndio una jukumu. Sasa tushirikiane kuweka ulinzi wa hizi mita zetu. Na nitoe rai kwa wale wananchi wote, wawe wa Mbeya au sio wa Mbeya, wanaojihusisha na wizi wa mita za maji. Haiwezekani serikali ilete fedha kubwa kwenye eneo hilo alafu sisi tushiriki tena kuiba mita. Nitoe rai, na kama ilivyotangazwa zawadi nono, basi mimi naomba tabia hiyo ikome ndani ya wilaya hii, na tutakao wabaini watakuwa mfano kwa wengine.
Tumeelewana ndugu wananchi?
Ndio.
Na nyinyi muwe tayari, ofisi zetu ziko wazi, tupeni ushirikiano, leteni taarifa. Kazi ya kufanyia kazi taarifa ni ya kwetu. Huwa mimi tunapokea taarifa kwa aina nne: ukiona, ukisikia, ukilala ukahisi, au hata ukiota. Wewe tuletee sisi taarifa. Kazi ya kuifanyia kazi ya taarifa kama ni kweli au si kweli ni ya kwetu.